Kristo, jina lako lina nguvu. Yesu Kristo, oh, Baba.
Yesu Kristo, jina lako lina nguvu. Yesu Kristo, jina lako lina nguvu.
Yesu Kristo, jina lako lina nguvu. Yesu Kristo.
Kumsifu Mungu. Niombe Mama Javis mshukuru Mungu kwa ajili ya sifa.
Baba yetu uliye mbinguni, tunasema asante kwa neema yako na upendo wako. Tazama tena ni kwa mara nyingine tunakuja tena mbele za uso wako. Tunaleta kipindi hiki cha sifa kifanyike kuwa baraka. Tunahitaji Baba tukapate uponyaji kupitia sifa. Asante Baba kwa utukufu wako, ni katika jina la Yesu, amen.
Amina. Fungua tenzi 104. 104 tenzi. Twasomani njema.
Twende juu Sayuni, twende juu Sayuni, twende juu Sayuni, mji wake Bwana, twende. Sayuni, twende juu Sayuni, twende juu Sayuni, mji wake Bwana. Oh, twende juu Sayuni, twende juu Sayuni, twende juu Sayuni, mji wake Bwana, twende. Twende, twende wote. Oh, twende juu Sayuni, twende juu Sayuni, twende juu Sayuni, Kule mbinguni ni makao yetu, tutakwenda kumuona Bwana. Makao yetu tutakwenda kumuona Bwana. Kule mbinguni ni makao yetu, tutakwenda kumuona Bwana. Kule mbinguni ni makao yetu, tutakwenda kumuona Bwana. Mbinguni ni makao yetu, tutakwenda kumuona Bwana. Tutakwenda, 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 tutakwenda. Kule mbinguni ni makao yetu, tutakwenda kumuona. Tutakwenda, tutakwenda, mwendo, sote tutaenda, tutakwenda, tutakwenda, duniani siyo kwetu, tutakwenda makao yetu, tutakwenda, Baba, tutaenda, tutakwenda na Bwana. Mungu wetu tunakushukuru, tunakutukuza, maana tumekuona ukituhudumia mahali hapa Jehova. Asante Baba yetu, wewe uliye juu, wewe uishie milele. Umekuwa mwaminifu kutuhudumia, mfalme wa uzima, hutuachi wala hutupunkii. Tunaendelea kuiona uweza wako na mkono wako katikati yetu. Tunarudisha sifa za mioyo yetu katika kiti chako cha enzi. Tunasema asante kwa wema wako kwetu, kupitia jina lako takatifu, nikiomba nikishukuru, amen. Amen. Tuketi, karibu shemasi, uendelee.
Amina, haleluya. Ni wakati mzuri tena wa kwenda kumtolea Mungu wetu matoleo. Karibuni tumtolee Mungu. Yahweh, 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 hakuna Mungu kama wewe. Yahweh, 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 hakuna Mungu kama wewe. Yahweh, Yahweh,
Namshukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha tena kuwepo hemani mwake jioni. Amina. Asubuhi tulikuwepo wengi, tulikuwa tumeshona hapa, lakini jioni tumerudi wachache, maana ibada ya jioni ni ya washindi. Amina. Basi niulize kama yupo mtu mwenye ushuhuda jioni ya leo, punga mkono wako uweze kupata nafasi. Mwenye ushuhuda. Amina. Basi mimi nipende kumshukuru Mungu kwa sababu ninaendelea kumuona katika nyumba yake. Nimlete kwako mama mchungaji aendelee.
Bwana asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Basi naomba ufunike macho nimshukuru Mungu kwa ajili ya matoleo. Baba yetu, Mungu wetu uliye mwema, wewe ni mwaminifu, mfalme wa pekee, maana umetupa tena kibali tuwemo hemani mwako kwa ajili ya kukuinua na kukutukuza wewe Mungu wetu uliye mkuu. Sante maana umejidhihirisha katikati ya ibada ya sifa. Tumekusifu na kukutukuza Mungu wetu uliye hai. Zaidi ya yote tena, watumwa na wajoli wako hawajaingia hemani mwako mikono mitupu. Wameenda kunyosha mikono yao kwa ajili ya kukutolea sadaka, wakikamilisha ibada yao na wengine waleta zaka mbele za uso wako. Baba yetu uliye mwema, endelea kujidhihirisha juu ya maisha yao, kaonekane Mungu wetu uliye hai. Matoleo haya na yakabidhi mikononi mwako kupitia jina la Yesu nikiomba na kushukuru, amen. Bwana asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu aliyetupa kibali tuwemo tena hemani mwake. Wakati huu nitamkaribisha yule anaendelea kwa ajili ya neno. Karibu.
Yes. Mwa nyumba ya Bwana. Neema ya Mungu iendelee kuwa pamoja nawe ili kusudi tuweze kushinda. Nimshukuru pia Mungu kwa kunipa nafasi hii jioni ya leo kusimama katika madhabahu yake takatifu kwa ajili ya kulileta neno la Mungu. Lakini pia mahali ulipo na kufunike macho, niende kumwomba Mungu kwa ajili ya neno lake. Baba yetu, wewe ni Mungu mtakatifu. Neno lako linaniambia kusema kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba jangwani, kadhalika mwana wa Adamu naye hana budi kuinuliwa. Atakapoinuliwa mwana wa Adamu, naye atawavuta wote waje kwako. Asante Bwana, tunakuinua mahala hapa, wewe ukiwa nyoka wa shaba kwenye maisha yetu, na kila atakayekutazama wewe atapokea muujiza kama Israeli walivyomtazama na wakaishi wakaponywa magonjwa. Neno lako linaniambia kusema, itoeni miili yenu iwe sadaka na dhabihu takatifu, kwa sababu ni ibada yenye kupendeza Mungu. Tuko mahala hapa tunakufanyia ibada, hivyo Mungu shuka useme pamoja nasi, ni kupitia jina lako Yesu safi lipitalo majina yote, nisaidie kusema amen. Amen kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Haleluya. Basi jioni ya leo, andaa kalamu yako na Biblia yako na daftari lako na moyo wako. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mtu mwenyewe, lakini thawabu inatoka kwa Mungu. Nataka nikwambie, utapokea kulingana na jinsi ulivyojiandaa. Yaani hiyo ndiyo kanuni ya Mungu. Kila mtu anapokea kulingana na jinsi alivyojipanga kupokea. Mungu ni Mungu anayeshuka kwa mtu kulingana na jinsi mtu alivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu hawezi kudhihirisha kwako kwa wingi ikiwa umejiandaa kihafifu. Amen. Halo. Halo. Tuko pamoja. Basi jioni ya leo napenda tushirikishane maneno haya yenye ujumbe. Ujumbe unasema kuisikia sauti ya Mungu kwa bidii na kuiamini. Kuisikia sauti ya Mungu kwa bidii na kuiamini. Kuisikia sauti ya Mungu kwa bidii na kuiamini. Katika vitabu vya Torati utaangalia, utasoma, utaona Zinasikika kwenye maisha yetu. Zipo sauti nyingi tunazo kwenye maisha yetu, sauti za mateso, sauti za magonjwa, sauti za kupungukiwa, sauti za giza kila namna ambayo vinasimama kwenye maisha yetu. Wakati mwingine tunaposikia sauti hiyo, wakati mwingine tunaposikia hizo sauti, mioyo yetu inarudi nyuma, mioyo yetu inafadhaika kwa sababu ya sauti tuliyosikia kwenye maisha yetu, kwa sababu ya sauti uliambiwa wewe ni mgonjwa, kwa sababu ya sauti iliyokuja kwa familia yako ukaumia. Lakini hapo ndipo sauti ya Bwana, sauti ya Bwana inaposema ni tofauti na sauti zingine. Kwa hiyo tusikilize sauti ya Mungu kwa sababu sisi ni wa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Naam, naomba tusome kile kitabu cha Yohana Injili sura ya 10. Somo letu litaanzia hapa. Yohana Injili,
Yohana 10 mstari wa ngapi?
Yohana Injili mstari wa 16, sura ya 10 mstari wa 16.
Anasema, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja.
Ameachia hapo. Haya ni maneno ambayo Yesu alikuwa akizungumza na wanafunzi. Yesu akawa anatoa mfano wa kondoo na mfano wa mchungaji anayechunga kondoo. Halo. Sasa Yesu wakati anatoa ule mfano, kama vile mchungaji anaposimama na kuchunga kundi la kondoo, lakini pia tunajua ya kwamba wale walioishi na mifugo, unaweza ukawa na ng'ombe wako ama mbuzi wako, kondoo zako, wakati unazipeleka kwenye malisho zinarudi na kondoo zingine ama na ng'ombe zingine, zinakuwa kwenye lile zizi, lakini kweli sio za zizi lile. Kwa hiyo Yesu anasema na kondoo wengine ninao, lakini sio wa zizi hili, lakini nao nimepasa kuwaleta, na sauti yangu ataisikia. Alafu ndipo kutakuwa na kundi moja na mchungaji atakuwa moja. Ana maana hivi, unajua wokovu umetoka kwa Wayahudi. Sema amen. Wokovu umetoka kwa Wayahudi. Sisi watu wa mataifa tulihesabika kama Wayunani. Amen. Sisi watu wa mataifa tulihesabika kama Wayunani, lakini kweli wokovu umetoka kwa Wayahudi. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu kile cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 kuendelea pale, Paulo anasema wokovu ni kwa Wayahudi. Ulisikie ikisema na wewe. Kuna wakati unaweza mtu anahubiri, unasema huyu mtu anahubiri maneno ya kunigusa. Mbona unasema maneno yangu haikwepo? Ni Mungu, ni sauti ya Mungu inasema na wewe. Sema amina kubwa, amina kubwa. Kwa hiyo lazima usikie sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ni amina na kweli, na inapokuja kwako huwa ni sauti ya ushindi. Lakini sauti ya Mungu inafuta sauti zote ambazo umekuwa ukisikia kwenye maisha yako. Zipo sauti, zipo sauti. Kuna wakati nikiwa kule nyumbani niliwahi kuugua. Baada ya kuugua, wakanishauri kwenda kwenye vipimo ili waangalie afya yangu. Watumishi wa Mungu, nilipoenda nikapima na majibu yakaja. Kwanza daktari mwenyewe aliniangalia mara mbili mara tatu. Nakumbuka nilikuwa nimekaa kwenye kiti hivi, nimemwangalia yule dokta. Dokta akaanza kujiumauma. Ndugu Joseph, naam. Kwanza una miaka mingapi? Kwa wakati ule nilikuwa na miaka 20. Nikamwambia na miaka 24. Akasema mbona wewe mtoto mdogo sana? Nikamwambia kwa nini umesema hivyo? Akaniambia ugonjwa uliougua ni ugonjwa mkubwa sana ambao wanaugua wazee kuanzia 45, 50 na kuendelea. Sasa mimi nashangaa umeupataje? Labda kwenye ukoo wako kuna mtu amewahi kuugua ugonjwa hii. Kwanza nikasimama, nilikuwa nimekaa. Kwanza nikasimama, nikaangalia juu kwenye bati.
Nikamuuliza dokta, hebu kabla ya yote niambie, kuna uwezekano wa kupona? Bwana asifiwe sana. Yaani nilitamani kusikia kwamba kuna uwezekano wa kupona. Akaniambia kuna uwezekano wa kupona. Nikamwambia kwa gharama inaweza karibu shilingi ngapi? Akaniambia hela nyingi sana ambazo hata uwezo wa kuzimiliki sijawahi kuzikamata na sina mpango kwa wakati huo. Muda huo nina ving'ombe pale vitatu pale, nasema na ving'ombe vitatu hapa, nataka Mungu anisaidie baada ya miaka 2 vizae viongezeke nije nioe. Halafu tena ndio unaniambia ugonjwa unahitaji milioni 1 na point. Hizo nazitoa wapi? Basi nikatoka pale hospitalini, nilikuwa na baskeli. Niliona baskeli, nikanyoka moja kwa moja kwenda kumtafuta mchungaji. Bwana asifiwe sana. Mchungaji akaniambia hivi, hivyo ni vipimo vya dokta mwanadamu amesema, na hapo ndipo uwezo wake ulifikia. Lakini hebu kwanza msikilize Mungu, yeye anasemaje kuhusu ugonjwa huo. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu nilienda kupima, na pesa yote ikaishia kule, pesa kwenye vipimo, kusigwa na maabara nini, ina maana dawa nikaambiwa kwa kuwa ni milioni 1 nianze kuchukua hata kama na kiasi kidogo kuanzia 250,000 wanipatie robo ya dozi niendelee, na sikuwa nayo. Mchungaji aliponiambia hivyo siku hiyo hiyo, unajua ukiwa una shida unapoomba. Halo? Halo? Hakuna mtu aliniambia funga. Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu aliniambia tena funga. Aliponiambia basi ilikuwa mida kama ya saa 8 hivi, nikasema sawa mchungaji. Nikaenda nyumbani. Taarifa mamangu analia, mamangu amesambaza simu, mwanangu anakufa, mwanangu mdogo. Kweli sauti iliyosikika kwa wakati ule wapendwa, ili nijeruhi moyo. Bwana asifiwe sana. Na wakati huo dokta amesema kabisa, ananiambia kabisa hautapata mtoto hata mmoja. Kulingana na tatizo lilonalo, mtoto hautamsikia labda kwa jirani. Mimi. Halo. Hicho kiliniumiza sana. Lakini bado akaniambia hata kuoa unaweza usioe. Hivyo ni vitu ambavyo viliniumiza maisha yangu. Kwa mwanaume yoyote akisikia hizo taarifa. Kwa mwanaume yoyote akisikia hizo taarifa. Amen. Basi tukaishia hapo, nikaanza maombi. Maumivu niliyokuwa nasikia, nilipiga maombi ya siku 30. Kila siku jioni saa 12 mpaka saa 6 usiku. Amen. Baada ya hapo sikuwahi kwenda kwenye vipimo. Familia baada ya kupata zile taarifa, wakati naoa ilikuwa na mashaka na mimi. Bwana asifiwe sana. Halo. Ikafikia tu wanakuja kuniambia, mwanangu, kweli umezamiria, mama mzazi, kweli umezamiria, huyu mwanamke utaishije naye? Lakini yupo Mungu mwenye kuziba sauti. Nilichokisikia ni sauti, nimekuponya utakapoamini. Amen. Nilisikia sauti inaniambia nimekuponya. Sauti ilisema na mimi, haikusema na ndugu zangu. Amen. Kwa hiyo mimi baada ya kuoa wakaja, mwanangu vipi? Nikasema mimi sina majibu, mtafute mwanamke, yeye atayajibu majibu haya. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Halo. Kwa hiyo ipo sauti ya Mungu ambayo inaweza ikafunika sauti zote, sauti ya ushindi. Sema amina. Halo. Bwana asifiwe sana. Tuangalie kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 na mstari wa kwanza na wa kwanza mpaka wa 3. Samueli wa kwanza sura ya 3.
Samueli wa kwanza sura ya 3 na mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu.
Nisomee na mstari wa 4, ndio pointi yangu inaanzia hapo.
Basi wakati huo Akamwita Samweli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena.
Achia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Biblia hapa inatuambia nyakati zile za mchungaji Eli. Biblia inatuambia Samueli ni mtu hapakuwepo na mafunuo yoyote yale, lakini kwa sababu hiyo akawa Mungu amemwandaa Samueli atakaosimama na kuifanya kazi yake. Sasa wakati Mungu anadhihirisha mara ya kwanza kwa Samueli, Biblia inasema walikuwa wamelala. Kuhani Eli ameenda amelala kule na kijana amelala. Sasa Mungu akamtokea, ama sauti ya Mungu ikaanza kumuita Samueli. Mungu alikuwa anataka aseme mambo ambayo amekusudia kuyafanya katika taifa la Israeli. Hello. Sasa angalia, huyu kijana hakuisikia sauti ya Mungu, hakuielewa sauti ya Mungu. Alipoitwa yeye akaenda moja kwa moja kwa kuhani. Mara ya kwanza Bwana akamwambia nenda ukalale, mimi sijakuita. Biblia inaniambia kusema huyu kijana karudi akalala tena. Tena sauti ya Mungu ikamuita Samueli. Kijana bado hajaelewa. Nataka niseme kijana bado hajaelewa. Mara ya tatu ndipo mchungaji Eli akapata ufahamu, akajua huyu kijana atakuwa anaitwa na Mungu, na ndipo alipompa maelekezo, nenda utakaposikia sauti useme, e Bwana sema, mimi mtumishi wako nasikia. Halo. Kwa tunaona kumbe Mungu anaposimama na mtumishi ili akutumie na ili umwamini, lazima uisikie sauti yake. Sema amen. Hata kama hujasikia akisema, umesikia kwa mchungaji, kwa mhubiri yoyote akihubiri Injili. Sema amen. Halo. Na Biblia inaendelea kusema ndipo Mungu akaongea na Samuel. Akaongea na Samuel, akampasha habari ambazo Mungu amekusudia kuzifanya katika Israeli. Kwa sababu neno la Mungu lilikuwa adimu, maonyo ya Mungu hayakuwepo, watu wakamkosea Mungu. Vijana wa mchungaji waliokuwa wamewekwa kwenye kazi wakaharibu kazi, wakapokea rushwa, swala ambalo Mungu alijisikia vibaya. Kwa hiyo Mungu wakati amesema na Samueli, asubuhi kuna kucha, kuhani anaenda kumuuliza Samueli, tafadhali niambie jinsi Mungu alivyosema na wewe. Kwa hiyo tunarudi kwenye muktadha wa neno la Mungu, ni kwamba sauti ya Mungu unapoisikia ukaiamini na ukaishi, hakuna sauti itakayoweza kukubadilisha. Amen. Unajua kila kitu hii uelewe lazima nini? Usikie, si ndio? Na ndio maana Biblia ikasema imani chanzo chake ni nini? Ni kusikia. Kusikia kwatokana na neno la Mungu. Amen. Maana yake kama hujasikia jambo hauwezi ukalielewa. Amen. Na kama hujasikia jambo hauwezi ukalifanya. Kumbe lazima kwanza. Kwa hiyo mimi, wewe ambao tuko hapa leo kuona umeacha kazi zako na kuja kumwabudu Mungu, ni kwamba kuna kitu umesikia kwa Mungu kikasema na maisha yako, ama Mungu akasema na maisha yako mpaka ukamwamini leo. Sema amen kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka niseme pia zipo taarifa ambazo unaweza ukazisikia, zipo sauti. Sikiliza. Hello. Msishangae jamani. Naam. Kwa hiyo tunaona kwamba alipofanya, lakini sura ya 18 akaangamiza manabii wote wa Baali kwa ushindi. Tunaelewa hizo taarifa wote, jinsi alivyowateketeza na jinsi alivyoita moto kutoka mbinguni ukateketeza, na jinsi ambavyo wafalme walisalenda. Tunakuja sura ya 19, Wafalme wa Kwanza sura ya 19 na mstari wake wa kwanza mpaka wa tatu hapo, na tuanzie hapo kwanza.
Wafalme wa Kwanza sura ya 17.
19 na mstari wa kwanza na wa tatu.
Baadaye utasimama.
Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe akasema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda aihifadhi roho yake. Akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko.
Amen. Achia hapo. Tunajifunza kusikia sauti ya nani? Tunaona hapa mtumishi wa Mungu Eliya, pamoja kwamba ameshuhudia matendo yote ambayo Mungu ameyafanya, Eliya akasahau tena, akasahau ya kwamba ile kazi alifanya alikuwa pamoja na Mungu. Eliya ameangamiza watu 450, Biblia inasema. Mfalme Ahabu amefika, amesalenda, amepiga saluti, amesema hakika unaye Mungu. Na wote waliokuwa pale wakasema hakika Mungu akuabudiwa ni Mungu wa Eliya. Wamepiga saluti baada ya kuona moto umeshuka. Haleluya. Baada ya hapo mwanaume anaenda anakutana na sauti ya mwanamke, yani mfalme amesalenda, amepiga saluti, amenyamaza kimya, amedown. Halo. Alafu mwanamke, mfalme mwenyewe ameenda amechoka, ameenda amehuzunika, Mungu wake hakushusha moto, Mungu wake hawezi. Anafika anamwambia mke wake Yezebeli, kwanza huyu mtumishi wa Mungu ameangamiza manabii wote, wafasi wetu tumwabudu Mungu bahari amewaangamiza wote, hakuna aliyebaki hata mmoja. Mwanamke anaandika ujumbe, anatuma ujumbe kwa Eliya. Yaani Eliya anausoma ule ujumbe. Eliya ile sauti ya yule mwanamke akairuhusu kuingia kwenye maisha yake. Halo. Eliya akajisahau, akamsahau Mungu, akairuhusu sauti ya mwanamke, sauti ya mwanamke kutawala maisha yake, kwamba hakika kesho wakati kama huu nisipokuangamiza kama jinsi ulivyoangamiza hao, hakika. Mwanaume akasahau, akasema niko mimi mwenyewe. Unajua, unaposikiliza maneno ya nje, usiposikiliza neno la Mungu, yanapokuja unajiona umebaki wewe mwenyewe. Eliya akasahau, Eliya akaanza kuogopa, Eliya akaanza kutetemeka, Eliya akaanza kukimbia, Eliya akaanza kuomba maombi ya kufa. Biblia inasema akamwacha mtumishi wake. Biblia inasema akatembea kuelekea mbali akiwa anajificha. Sauti ya mwanamke iliyomfadhaisha akaipokea mwenyewe, hakumwangalia Mungu. Sauti ya Yezebeli mwanamke, mtumishi wa Mungu, nabii mkubwa anayesifika kwa maombi, kwa neno lake mvua ikunyesha miaka 3.5, kwa neno lake mvua imenyesha. Akasahau muujiza, ile sauti ikaanza, akaanza kusikia sauti ikamuumiza moyo. Biblia inasema akakimbia mbali, na maombi yake yalikuwa haya, maombi yake yalikuwa haya, maombi yake anamwomba Mungu, Mungu amuondoe. Yani Mungu ni bora tu wewe unichukue kuliko kufia kwenye mikono ya watu wasiotahiriwa. Yani unaomba kufa. Biblia inasema baada ya kuomba kufa akarara, akajinyosha, anasubiri karoka chomoke afanye nini? Afe. Na Mungu akasema bado haufi. Biblia inasema Mungu akamwagiza malaika, angalia yule mtumishi amechoka, yule mtumishi ameumia, ameumizwa na sauti ya mwanamke, nenda umlishe. Malaika anakuja anamwambia Eliya, no, inuka ule unywe, maana bado mwendo unao. Sema bado nina mwendo wa kufanya. Haleluya, halo. Eliya akainuka akala. Alipomaliza kula, Mungu nichukue nife, nichukue nife Mungu. Akalala akajinyosha, kwa sababu anasikia ile sauti naimba, kesho wakati kama huu, kesho wakati kama huu, hakika nitakuondoa. Biblia inasema mara ya pili malaika akamwambia, lakini bado hilo halikutosha mpaka Mungu mwenyewe aliposimama.
Inasema Mungu hakuwepo kwenye huo upepo. Ilikuwa ni ishara ya kwamba niko pamoja nawe Eliya, usiogope. Bado Eliya amesimama. Biblia inasema Mungu akapita kwa upepo mkali, akaonekana kwa Eliya kwa moto. Baada ya hapo, nisomee ule mstari wa 13. Baada ya hapo mstari wa 13.
Sura ya 19 mstari wa 13.
Naam.
Ikawa Eliya alipoisikia, alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona sasa ndipo Mungu akajifunua. Biblia inasema sauti ya utulivu. Sema sauti ya utulivu. Sauti aliyosikia ikisema naye. Biblia inasema ndipo Eliya akasikia sauti ya utulivu, sauti ya matumaini, sauti iliyokuja ikafuta zile sauti za mwanzoni. Mungu anamwambia bado una kazi unayo, wakati wa kuondoa bado, lakini kabla sijakuondoa bado kuna kazi unayo. Amen. Kwa mujibu wa neno la Mungu tunaona Eliya amekata tamaa, anaomba maombi ya kufa kwa sababu ya sauti ya mwanamke. Lakini hapo pia kwa mujibu wa neno la Mungu tunaona mapenzi ya Mungu bado anamwambia bado kuna kazi unayo. Eliya akaagiza sasa, hapo ndipo Mungu alipomwagiza. Amen. Hapo ndipo Mungu alipomwagiza, kamwambia nenda katika sehemu moja umtafute mtu mmoja anaitwa nani, nisaidie kusema, umtie mafuta awe nani, nisaidie kusema. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimwagiza aende kwa mtu mmoja anaitwa Elishafati. Amen. Elishafati au Elisha mwana wa Shafati. Bwana asifiwe sana. Umtie mafuta awe sehemu yako. Amen. Ili unapoondoka abaki anasimamia majukumu, hapana kuomba kufa. Alafu utaenda utamkuta mtu mmoja utamtia mafuta awe mfalme ambaye ni Yehu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tunapoendelea kuishi tuepukane na sauti ambazo si za kimungu. Unapoiruhusu sauti ambayo si ya kimungu inaweza kukudhoofisha, ni kweli. Unaweza ukawa una shida, una tatizo fulani, hiyo ni kweli. Hata wakizungumza ni kweli, lakini kinachotakiwa usikie sauti ya Mungu inasemaje? Kwamba utakufa na huo ugonjwa, kwamba utakufa maskini, kwamba utakufa tasa. Isikie sauti ya Mungu, ndiye sauti ya kusikia pekee. Amen. Bwana asifiwe sana. Hizo sauti zingine zinapita tu, ni upepo. Hizo sauti zingine tu zipo, lakini unapoisikia sauti ya Mungu ni tofauti, na hakuna mtu mwenye kuweza kupindua sauti ya Mungu. Amen. Ni kwamba watu wanaweza wakapanga jambo kwa ajili yako, wakakubaliana, wakaweka maneno kwa ajili yako, lakini mwenye kufuta yale maneno ni Mungu. Lakini kama Mungu ameshakwambia hakika utakuwa hivi, hata watakaposimama na kujaribisha kuangamiza ama kutoa yale maneno ya Mungu, haitawezekana. Amen. Waulize wana wa Yakobo, waulize wana wa Yakobo walichofanyia mdogo wao. Lengo lao walitaka kufuta, lakini mwanaume akasimamia ile sauti iliyokuwa ikisema naye katika maono. Ipo siku nitakuwa mtu mkubwa, na ipo siku nyie wote pamoja kwamba mimi ni mdogo mtapiga magoti kwangu. We mtoto mdogo, wewe unasema nini wewe?
Walijaribu kutaka kuiangamiza ile sauti ya matumaini ambayo ilikuwa ikisema na Yusufu, lakini kwa kuwa ambao Mungu alikuwa amelipanga lazima litimie, hata wakuweza. Amen. Yaani walipojaribu wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu,
Kwake
Yesu nasimama,
nasimama, ndiye mwamba ni salama,
mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Njia yangu,
Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu.
ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi, mawimbi
Mawimbi yakinipiga,
yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga.
nguvu zake ndiyo nanga.
Kwake Yesu,
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama,
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama,
ndiye mwamba ni salama,
ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
ndiye mwamba ni salama.
Damu yako, damu
Damu yake na sadaka
nategemea daima, yote chini,
nategemea daima, yote chini ya kiisha Mwokozi atanitosha.
chini isha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama,
salama, ndiye mwamba ni salama,
ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
nikiitwa oh
Nikiitwa hukumuni
nini na amani yote chini
nina nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
kwake Yesu.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Oh yes. Basi twende mbele za Mungu wote tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu uliye juu mbinguni, mfalme wetu, El Shaddai, Simba wa kabila wa Yuda, Bwana wa majeshi ndilo jina lako. Imanueli, Mungu pamoja nasi ndilo jina lako. Uweza wa kifalme uko begani mwako. Ni Mungu mwenye nguvu, Baba wa amani. Yehova Shalom, maana yake Bwana ni amani. Yehova Nisi, Bwana ni mshindi. Hakika wewe ni Mungu wa utukufu Bwana, kama jinsi ulivyoleta neno lako.
Tuliishi, tukaisikie sauti yako, tukaifate sauti yako, tuenende sawasawa na mapenzi yako, kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye utukufu, tena Mungu mwenye neema, tena Mungu wa kuabudiwa barazani pa watakatifu wote, sawasawa na neno lako Bwana, kupitia jina lako Yesu, amen. Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Nimkaribishe mama mchungaji sana.
Amina. Hebu shangilie Bwana kwa makofi. Amina. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake la uzima ambao tumejifunza tena jioni ya leo. Sikia sauti ya Bwana. Amina. Basi naomba mzee wa zamu uombe kwa kuahirisha ibada yetu.
Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tunazo sababu za kukubariki na kuinua jina lako Jehova, maana tangia asubuhi tumeangalia mkono wako pamoja nasi. Baba, jioni ya leo Jehova, tumeendelea kukuona ukituinua na kututia faraja Jehova. Tazama Bwana Yesu, tuko mahali hapa kwa ajili ya ibada nzuri. Na tazama Mfalme, tunapokwenda kwenye ibada yetu, tunapokwenda kutoka, ukatoke pamoja nasi. Hatua ya kwanza ikawe ya kwako, na ya pili ikawe ya kwako Jehova. Ni katika jina lako takatifu tunajiachilia tu mbele kupitia jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina.
Amina. Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Mwende kwa amani ya Bwana.